The Smile on SKG TV.
Watazamaji wa SKG TV, leo katika mtaa kwa mtaa tumeamua kupaa na kupeperuka. Tumetoa sehemu hii hapa Kariakoo madukani. Tunataka tujue namna gani vipi kero ambazo zinakuwa board sana kwa wakazi wa Kariakoo madukani. Mbona naona na dada mmoja mzuri sana hapa. Sister, mambo vipi?
Salama tu, za kwako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shamsa Saidi.
Shamsa Saidi. Sasa Shamsa Saidi, hivi kero ipi ambayo inakuwa board sana katika mtaa huu wa Kariakoo madukani?
Yaani mtaa kwa kweli, kero ambayo mimi inanikera sana ni uongo tu kwa sisi wajasiriamali na wananchi kwa pamoja.
Kwa ina maana ni uongo sana hapo ndo natamba.
Yaani unakuta sasa kakaangu, hata kama tunakuazana ni bora mtu umuite. Sawa, akakukwaza umuite umwambie. Kwa tunasema semana mtaani, mimi kwa kweli sijafurahishwa na hicho kitu. Alafu kitu kingine tena, yani huu mtaa paka. Yaani una paka wengi sana. Yaani ndani hukai na vyakula kwa amani. Kila kona paka wataingia.
Kwa ina maana paka umekuwa bored sana ise.
Sana kwa kweli. Kama kuna kipindi fulani hii sekta ya polisi walikuwa wanapiga mbwa mitaani. Wangefanya utaratibu na paka nao wakatupunguzia, ni kero, hatulali usiku juu ya bati. Kwa hiyo mimi kwangu ni hayo tu.
Sasa nashukuru sana. Dadangu hapo. Heshima yako.
Na kwako pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Mohamed.
Mwanaidi Muhammad. Mashallah, jina zuri. Aisee. Na unaweza kutuambia kero ipi ambayo inakuwa ukiangalia wewe inakuwa bored sana ise?
Kero ambazo naziona mimi katika mtaa huu, halmashauri yetu imejitengeneza vizuri kututengenezea barabara angalau za kina cha kati, ila kero kubwa zaidi ni sehemu ya kuwekea taka. Ndio kero zaidi natuboa, kwa sababu ukiangalia mazingira mazuri, miti tunayo, ila sehemu ya kuwekea taka ndio inakuwa kero. Tunatumia maboksi asubuhi, ukuta wakina kaka vijana wanatumia, wanakuwa wanamwaga
Kwa ina maana sehemu hii hamna dampo, si ndio?
dampo la takataka. Ndio kero kubwa mimi ninayoiona katika mtaa wetu. Mtaa wetu mzuri, miti mizuri, yani unapendeza, ila sehemu ya kuwekea taka ndo hatuna.
Aisee. Nashukuru sana.
The Smile on SKG TV.
Kwa kweli shida kubwa hapa ni bodaboda, wanapita kwa kasi sana katika eneo hili, na hapa ndio eneo la soko, kuna vijana wanaoingia na kutoka ndani ya soko. Kwa hiyo kubwa la msingi shida ni hiyo,
Kwa hiyo yani unasema bodaboda unakuwa na wanaendesha pikipiki kwa kasi sana au kwa taratibu? Sijaelewa bodaboda inakuwaje?
kwa kasi sana, kwa kasi sana, sio bodaboda tu, yani raia tu atakayepita maeneo haya, yani kwa kasi sana. Hata kuna muda fulani ya magari ya kichina makubwa yale, muda wa jioni wanakwenda kupaki magari yao. Kuna gari moja hadi tulifuatilie tujue namba zake, twende tukamripoti kwa mkuu wake wa kazi. Anapita mwendo mkubwa sana katika eneo hili, na hili eneo changamoto ya watu wengi.
Da, sasa mlifikia wapi baada ya kuamua kwamba mnataka mkamripoti? Mlifikia wapi?
Tulikuwa tufuatilie muda katika kipindi cha masika ikivyoingia, magari yale yakaacha kupita na mtaa huu, kwamba wakawa wameshasitishwa. Kwa hiyo tunategemea sasa msimu mwingine tutakapoanza tukiwa wazima, Mungu atujalie basi akiendelea na msafara wake ule wa kasi, tutamripoti kwa bosi wake ili amfahamishe kwamba apite kwa taratibu katika eneo hili. Kwa sababu gani? Ili eneo lina watu wengi sana wanaoingia sokoni na kutoka.
The Smile on SKG TV.
Bwana SKG kama kawaida mtaa kwa mtaa. Sasa nao for now tumetua maeneo haya hapa. Ewa, mambo vipi mzee?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Isa. I see. Isa bwana, hivi ni kero ipi ambayo inakuwa bored sana katika mtaa huu Kariakoo madukani?
Kelo ni hapo
Wapi hapo?
kwenye nani hapo kwenye kompyuta.
Kwenye studio hapo. Kwa hiyo studio inakuwa namna gani vipi?
Kiaje?
Unavyosema kwamba kero ni studio, sasa studio inakuwa ni kero namna gani vipi?
Inapiga kelele sana.
Inapiga kelele. Yaani ni inatoa sauti sana, mziki kwa sana au vipi?
Inatoa sauti kwa sana.
Kwa hiyo ndio kero unaiona kubwa sana hapa, ndio hivyo. Basi poa, haina noma jamaa.
Hapo.
Au vipi?
The Smile on SKG TV.
Bado tuko ndani ya Kariakoo madukani. Hapa namuona blaza mmoja bodaboda, sijui ni kweli?
Ni kweli.
Blaza unaitwa nani?
Naitwa Juma
Juma nani?
Selemani.
Juma Selemani. Sasa Juma Selemani, aisee, kero ipi ambayo unakuwa bored sana katika mtaa Kariakoo madukani?
Hapa kero yetu kwa upande huu Ni maji yanayotoka hapo nani, kuna jamaa kana nani kafikia pale kwa ajili ya kupaki kwa ajili ya kupaki wateja wanaokuja kwa ajili ya kula hapo ndani kwake.
Yaani unasema kwamba hiyo sehemu hiyo ambayo inakuwa ni kapaki, mshikaji kafikia sehemu hiyo.
Kafikia kwa sababu pale kulikuwa kuna msingi ambao unapitisha maji. Sawa? Kwa hiyo baada ya yeye kufukia, ina maana ile maji hayapiti, anakuja hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo yanaleta kama uchafu, yanaleta mchanga kiasi kwamba kunakuwa kuna ni mazingira hayako sawa. Hiyo ndio kero yetu sana.
Ah. Da. Basi ana noma blaza. Umetisha sana. Na
The Smile on SKG TV.
Ustaz, asalamu alaykum.
Sawa, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Bwanyenye.
Nani?
Bwanyenye au Topu.
Bwanyenye au Top. Sasa Bwanyenye.
Ndio jina maarufu la hapa mtaani.
Ah. Hivi kero ipi ambayo inakuwa bored sana katika mtaa huu?
Kero kubwa katika huu mtaa mimi naona ni fujo tu za mabodaboda hapa, kwamba yani wakifika huu barabara hii hapa wanapita kwa kasi sana, sio bodaboda tu, hata magari yani ukishafika zile wakaanza kupigiwa kelele na wale mabodaboda, kwa hiyo wenyewe wanaanzisha spidi zinakuwa kubwa sana. Sasa kiasi kwamba hapo kuna watu wanapita njia na unaona kama unavyoona kuna nyumba zingine zipo hizo huko na nini, umeona kuna watoto, umeona. Kwa sasa mimi kero yangu tu ni kuhusu hao viongozi, wangeambia wa bodaboda waache kuwashangilia, kwa sababu kubwa kubwa zaidi ni hao wanawashangilia ndo wanaleta hizi vurugu za pikipiki, magari, umeona. Kwa hiyo sasa ikiendelea sana hivyo hivyo, siku mtu atakuja kupata ajali hapa, atakuja kugongwa vibaya, itakuwa shida, umeona.
Au sio? Unaambia nini wanaokutazama Tanzania?
Mimi naambia tu kitu kimoja, wanapopita wanapokuja kuna hii barabara, wewe makini na hii barabara, maana hapa ni zaidi ya Kariakoo hapa. Fujo nyingi sana hapa, si unajua ndo mjini, City Center ni hapa Sikonge ndo hapa kila kitu na umeona bwana.
Okay, poa, nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.